Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Baba mfalme wa wafalme. Ainuliwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ainuliwe Mungu aliyesanda mbingu na nchi. Ainuliwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mpigie makofi Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Piga makofi na ndelemo na vifijo mbele za Mungu. Piga ndelemo makofi mbele za Mungu. Sio makofi hayo, piga ndelemo na makofi. Tuseti roho zetu. Tuziseti kabisa roho zetu zikae katika msingi. Tuseti, maana Mungu anavalisha vazi roho, sio mwili. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwanza niwakaribishe wageni wote. Wageni walikuwepo? Okay. Niwakaribishe wageni wote ambao kutembelea kwa siku ya leo. Siku njema kabisa iliyompendeza Mungu. Niwakaribishe wageni wote ambao wamekuja kwa siku ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu yuko chini ya jua. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Zumaridi ambaye unamuona kwenye Star TV ndio huyu hapa. Unayemuona kwenye YouTube ndio huyu hapa. Unayemuona kwenye Instagram, si Facebook, si Twitter na kadhalika, ndio huyu anayeongea mahali hapa. Napenda kuwakaribisha wageni wote mjisikie mko nyumbani. Mfalme Zumaridi ndio huyu hapa anayeongea. Kama umemsikia kwa mabaya, it's okay, utasikia leo utaona uzuri wake. Kama umemsikia kwa mazuri, utaendelea kuona uzuri wake. Na kukaribisha sana, jisikie uko nyumbani. Shida iliyokuleta inakwenda kuisha kwa mkono wa Mungu ndani ya mtumishi wake Zumaridi. Amina, mwana Mfalme Zumaridi. Shida iliyokuleta, matatizo iliyokuleta, magonjwa iliyokuleta, laana zilizokuleta, mizimu iliyokufikisha hapa na kadhalika. Ukiamini jina la Zumaridi, ukiliamini ukaliweka ndani ya roho yako, hilo ndilo litakalo kwenda kuweka huru. Tena huru kweli. Ukiliamini jina la Mungu wa Zumaridi, ukiliamini. Usipoliamini haya, unaweza kusema mbona anajiita Zumaridi kati Yesu? Yesu hapa hatumuoni baba. Ungemwona Yesu hata kwa Zumaridi usingelifika, ungekomea huko kwa Yesu akakuombea akakufungua. Eti jamani. Yesu ni alikuwa Mungu. Yesu ni Mungu, kilichokuwemo ndani yake ndiyo Mungu. Mungu hawezi akashuka mwanadamu yote akamuona na akahubiri. Ieleweni hilo watumishi wa Baba. Mungu ni roho. Hawezi akateremka akaonekana watu akaanza kusema neno, watu wanamuona, ni roho. Utisho wake unafikia akionekana hapo unafikiri si mnakufa. Mnakufa hata kabla ya kusikiza mafundisho. Utisho alionao ni mkubwa, huwezi kulingana, hatuwezi kuona sisi kwa sababu tuko kibinadamu. Kwa hiyo tumejaa giza giza tu, tutakauka. Lazima avae mwili wa mwanadamu, kisha anakuja anasema akiwa ndani ya mwanadamu, anahubiri akiwa ndani ya mwanadamu, anaombea na kuwaponya watu akiwa amekaa ndani ya mwili wa mtu. Kwa hiyo hata Yesu alikuwa na mwili, amezaliwa, amenyonya, amekojoa, amejikojolea, amejinyia kama jinsi ujinyia wewe.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Haleluya, haleluya, mwana mfalme Zumaridi. Unaona? Tusimameni, tusongeni mbele, tumwabuduni Mungu katika wana kweli. Mungu ameturudia, Mungu ametuijia, katuijia, katurudia. Na jamaa tuwekea mavazi. Ana haja nasi, maana anazielewa vita tulizo nazo. Anazitambua vita tulizo nazo, anazielewa. Na ndio maana anatuita kwa mavazi, tunachafua, atuvisha tena. Tunachafua, Kufa, watu wanaona kabisa kibinadamu anamzika, kumbe hajafa. Kumbe hajafa. Mungu anakuja kutufunulia siri ya shetani aliyoifunga pale. Anatufunulia, angalieni sasa shetani alivyowafanya wanadamu. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina tena kanisa zima. Naomba mnisomee kitabu mtumishi wa Mungu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba tusome na Mungu atubariki sana.
Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Mfalme ZumariDi.
Soma kwa msaada wa Mfalme ZumariDi.
Amen. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu,
kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao
na wabatiliza wana maovu ya baba zao.
hata kizazi cha tatu na cha nne.
Mbarikiwe cha chuki zao. Aendelee mfano. Naomba turudie upya. Huyu alikuwa ni Musa. Musa, Mungu alikuwa anasema na Musa kwa habari ya wana wa Israeli. Naomba msisinzie. Nisikilizeni, mimi ndio Mungu wenu, mimi ndio lango lenu, mimi ndio nitawafikisha mbinguni, mimi ndio nitakayewabariki. Amen. Mimi ndio nitakayewaponya na kuwasaidia. Mimi hapa naongea. Sasa ukisinzia mimi naongea hapa, umemdharau Mungu ndani ya ZumariDi. Soma.
Amen. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema akiwa ndani ya Musa.
mimi ni Bwana Mungu wako.
Akiwa ndani ya Musa akasema mimi ni Bwana Mungu wako. Aliye mfalme. Alikuwa ndani ya nani? Mungu ndani ya Musa anawaambia wana wa Israeli. Ndani ya kiongozi, ndani ya Musa anawaambia wana wa Israeli aliyowatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anawaambia sasa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Anaongea Mungu akiwa amevaa mwili wa mtumishi wake Musa. Na ndio maana Musa alimwambia, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Sema amina mwana mfalme. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Huyo ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye ni Musa. Anaongea kutumia kinywa cha Musa. Haya, tunatoka kwa Musa tunakuja kwa ZumariDi. Musa leo hatumuoni, wala hawezi atueleza habari njema za ufalme, wala hatumuoni. Wala tumtambui. Alikuwa mzungu, Mchina, Mkorea, hatumuelewi. Leo anayeongea tunayemuona anatenda maajabu ni ZumariDi, Mungu ndani yake. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo hapa aliongea Musa kwa habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa chini Na Mungu Roho Mtakatifu. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Akikubali, ukikubali, mimi nilikubali. Leo nimekuwa mfalme. Nilikuwa Misri hata mimi. Lakini nilikubali kutolewa Misri. Nikakubali, leo nimekuwa mfalme Zumaridi. Kwa sababu nilikubali kuitwa. Nikaitika, nikatembea toka huko, nikatoka, chukua hatua, nikachukua. Leo naitwa mfalme. Ndivyo alivyotoa leo. Ukikubali kutoka katika nchi ya Misri, Mungu anakutoa. Uliye mtume, ukikubali kutoka katika nchi ya Misri, Mungu anakutoa. Uliye nabii, ukikubali kutoka katika nchi ya Misri, Mungu anakutoa. Uliye kanisa, ukikubali kutoka katika nchi ya Misri, Mungu anakutoa. Uliye mzee wa kanisa, ukikubali kutoka katika nchi ya Misri, Baba anakutoa. Sema amina kanisa zima. Misri sio mji wa kibinadamu. Misri ni tabia za kibinadamu. Misri ni tabia za kidunia. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Sema amina Bwana mfalme.
Amen.
Niliyewatoa katika nyumba za utumwa. Soma kipengele kinachofuata.
Amen. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Niliyewatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Utumwa ni nini? Watu wengi wanajua utumwa ni dhambi. Sema amina mwana ufalme. Pia hata dhambi ni utumwa. Aendelee ufalme. Utumwa ni jinsi gani shetani alivyokutumikisha kupitia madawa. Tulikuwa chini ya utumwa wa shetani. Niliyewatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Utumwa ni jinsi gani wewe ulivyokuwa unapenda ndio madawa. Huo ni utumwa. Unakwenda njia panda, unaomba madawa. Usiku wa manane unaamka, unaenda njia panda. Usiku wa manane unaamka, unaenda makaburini. Huo ni utumwa. Kukutoa katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri, ikusudi uwe pamoja naye. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Unaenda njia panda, unasema unarusha dawa, unarusha dawa, unarusha hivi. Huo ni utumwa. Wachawi mlioko humu, mliokuwa wachawi, leo Mungu amewakomboa. Mlikuwa watumwa, utumwa usiokuwa na malipo. Sema amina mwana ufalme. Uliloga ukiwa mtoto mdogo sana, ulitumikishwa kwa uchawi ukiwa mtoto mdogo mpaka umekuwa. Wewe ulikuwa katika nyumba ya utumwa. Mungu amekuja, amekuita kukutoa katika nyumba ya utumwa. Dhambi ulizo nazo, dhambi ulizoendea nazo, huo ni utumwa wa dhambi. Sema amina mwana ufalme. Huo ni utumwa wa dhambi. Utumwa, dhambi ulizo nazo ni utumwa. Shetani anakutumikisha kupitia dhambi. Shetani anakutumikisha kupitia uchawi. Shetani anakutumikisha kupitia kulewa. Unaenda pomba, unakunywa mpaka unajikojolea. Unakunywa mpaka unalopoka maneno machafu unatokana na watu. Umekuwa chombo, nguzo ya shetani. Umekuwa nguzo ya shetani. Umekuwa chombo cha shetani. Kwa hiyo umekuwa mtumwa wa shetani kupitia pombe. Umekuwa mtumwa wa shetani kupitia uzinzi. Umekuwa mtumwa wa shetani kupitia uongo ulionao. Umekuwa mtumwa kupitia masengenyo ulionayo, kutopendana. Huo ni utumwa.
Amen.
Sema amina mwana ufalme. Sema amina tena mwana kanisa zima. Huo ni utumwa. Uchawi huo ni utumwa. Kuzungukia waganga, leo mganga huyu, kesho mganga huyu, leo makaburi hili, kesho kaburi hili, usigeuke nyuma, tembea bila kugeuka nyuma. Huo ni utumwa. Kwa hiyo Mungu Bwana Mungu wetu amekuja kutuletea nuru katika maisha yetu, kaja kutuondoa katika utumwa wa dhambi, kaja kutuondoa katika utumwa wa kutembea, leo mganga huyu, kesho mganga huyu, leo mwaka dawa hizi, kesho dawa hizi. Matokeo yake unabatizwa laana. Zile dawa zinageuka kwako kuwa laana, zinakulaani. Au ile dhambi unaing'ang'ania inageuka kwako kuwa laana, ile dhambi. Kwa hiyo Mungu Baba kaja ndani ya ZumariDi, mamlaka ya Bwana.
Haki na Mungu Baba. Amen. Soma.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilicho juu mbinguni au ardhini. Usijifanyie kitu chochote kile kisichokuwa na uhai wa Mungu ni sanamu. Tusijijenge kwenye sanamu za mbao. Sanamu ni kitu chochote kisichokuwa na uhai wa Mungu, hiyo ni sanamu. Uzinzi ni sanamu mbele za Mungu. Uongo ni sanamu mbele za Mungu. Uasherati wowote usiompa Mungu tukufu, hiyo ni sanamu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sema amina, mwana ufalme. Ulevi ni sanamu, uzinzi ni sanamu, uongo ni sanamu, wizi ni sanamu. Mchungaji ambaye hajatumwa na Mungu anasema nimetokewa na Bwana, ndani yake ana sanamu, hana uwezo kupa uhai wewe wa kimungu ndani. Sema amina, Bwana ufalme Zumaridi. Hajatokewa, hajatumwa na Mungu, anasema nimetokewa na Bwana, usiku wa leo nimepewa wito, nataka nikahubiri wapi wapi. Sanamu hana uhai, lakini kavaa suti, lakini ndani yake ana mbao. Aingie mfalme Zumaridi. Sanamu za barabarani kule sisi zimevaa, sisi ni sanamu, hazivai suti, lakini usipoangalia vizuri utafikiri huyu ni mzungu. Tena amekaa na pozi, ameweka pozi, utajua huyu ni mzungu, kumbe ni sanamu. Hata ukiambia mzungu okay sana nini, hawezi akaongea. Kwanza hili sanamu itakuumiza, maana ni sanamu ina uhai. Ndivyo ilivyo mtumishi yoyote ambaye hana roho wa Mungu wa kuweza kumpa mtu mafunuo na mafundisho ya kimbingu, huyo ana mbao ndani yake, huyo ni sanamu, tani sanamu, tani sanamu, tani sanamu katika jina la Yesu Kristo. Sanamu hana kitu cha kufanya wewe umuone Mungu, hana pumzi. Usibabaishe na pumzi. Hii ni pumzi ya mwili, hii ni pumzi ya mwili. Kuna pumzi ya roho, kuna pumzi ya roho. Kwa mtumishi anaposimama na kusema na Mungu, ndani yake hana pumzi ya roho. Barikiwe na Mungu ndani ya mfalme ZumariDi. Barikiwe, umependeza sana. Jamani, Mama Dave unajua kutunza. Sema bila Bwana mfalme ZumariDi. Pumzi. Tunamwona mtumishi wa Mungu amevaa suti safi mbele za mfalme ZumariDi. Weka hapo. Sasa unaweza kumkuta mtu kavaa suti alafu amevaa na hii hapa nyeupe. Amen. Kapiga hii hapa. Wewe ukiangalia suti unajua kuna mtumishi, kuna Mungu. Sio umeangalia suti ya kimwili, kumbe ndani kuna sanamu. Sanamu haiwezi kaona shida zako kwa sababu ni sanamu. Hawezi akakuchunguza mafungo wapi akaona, kwa sababu yeye ni sanamu. Hana unabii kwa sababu ni sanamu. Hana maono kwa sababu ni sanamu. Hana chochote cha kimungu kwa sababu ni sanamu. Haleluya! Ndivyo ilivyo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sanamu, nakwambia, yote niliyokuambia ni sanamu. Alafu nashushia kwa kiongozi anajifanya anaitumwa na Mungu, kumbe na sanamu ndani. Sanamu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wengine ndio kachonga kabisa. Sema mimi. Wengine ndio kachonga. Wanabeba ngiti, wanaweka ndani ikubwa limbao liko ndani. Tena inaabudiwa na sujudiwa kwa hali ya juu. Tena ikifika kwake anaona kama Bwana Yesu kashuka ndani ya nyumba yangu. Anatetemeka, akila pita mle ndani. Anapita na analiheshimu wakati aliongei, hata aliwezi kukufanyia chochote, hata ulinzi hakuna. Ndani limo na wachawi wanakuja.
Imeandikwa hii hapo. Hata mkinipeleka polisi nawaambia hii hapo imeandikwa. Itaongea Biblia, mimi nakaa. Wakiniambia umeshtakiwa kwa kitu gani? Soma kitabu cha Mwanzo 20. Hiyo ndio shtaka langu. Sasa kusema kwa nini umetuponda? Soma hapo. Mimi nilikuwa naenda kwa mujibu wa Biblia. Sema amina mwana ufalme. Sanamu ni kitu kisichokuwa na nini? Na uhai wa kimungu. Sio uhai huu. Uhai wa roho. Sema amina mwana ufalme. Uhai wa nini? Wa roho. Huu hapa, huu hapa. Kuna watu ni sanamu lakini wanapumua hivi. Wanapumua kama wewe, lakini katika roho ni nini? Sanamu. Wanadanganya watu. Bwana amenitokea. Wewe wapi? Kama imekutokea chuo cha sasa imekutokea, sasa unajifundisha nini kibinadamu? Simwache aseme ile kutokea. Na kwenda kufuata taratibu za kibinadamu. Sasa unafuata taratibu za kibinadamu tena uangushe watu. Nafuata sheria za hapana, cha sheria ya kibinadamu. Mungu ni roho. Ongoza watu kama Mungu apendavyo. Sio uongoze watu kama wanadamu wapendavyo. Never. Sema amina mwana ufalme zaidi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Unachonga, Mungu amenitokea, kumbe umechonga. Mungu amesema hivi na hivi usiku wa leo, unawapa watu madhabahuni, kumbe umechonga. Hajasema umechonga. Kwa sababu umeona Isaya alitokewa na Mungu akapeleka ujumbe. Na alitokewa na Mungu, sasa leo unakuja unachonga. Unachonga ya kwako. Unaenda unapelekea watu, Bwana amesema mimi hivi kwa mujibu wa Isaya. Bwana amenitokea amesema mimi hivi kwa mujibu wa andiko Habakuki. Hiyo ni Habakuki ndio ilitokewa. Wewe Mungu hawezi kutokea kukusotea Mungu wa Habakuki sio kwako.
Amen.
Nasema